Yaani hivi ni hivi, mfano wewe unamtajia wewe uwezo wa nini? Anakuja kufanya nini? Anataka kina Pacome. Akitoka mtu anaingia mtu. Jamani, Mangungu.
Ya wasikia? Ndio hivyo bwana, Mangungu si hatumtaki. Na pia Simba inabidi tufanye usajili wa kueleweka. Unaona wenzetu? Anatoka chuma kinaingia chuma, unaona? Yaani hivyo yani. Yaani unamwona uwezo wa Bacca na Che Malone. Yaani unaenda kuchukua wachezaji huko si wapi, unamleta kama yule Che Malone wa nini sasa? Mtoto mzito, mtoto mdogo anasumbua akili, wanamwacha anaenda kufunga kama vile. Hamna ushirikina, timu hatuna wewe. Tukubaliane na hiyo timu hatuna. Yaani kama ndio hivi, tutasubiri sana mwanangu. Tuwe tu wa kweli kwa timu kama hii, tutasubiri sana.
Kwa hiyo Yanga ni bora.
Yanga ni bora, hatukubali. Leo si mara ya tano tunafungwa. Tukubali tu. Unaona? Tukubali na tungejua wasingeleta timu, wangepewa tu kombe waje wapewe kombe lao basi. Sio kudhalilishana kama hivi. Kila siku tunafungwa sisi, tunafungwa sisi.
Mjomba, mara tano mfululizo. Nafungaje mara tano? Ala, wanatutia unyonge, wewe naomba mpaka rohoni. Yanga wanafunga Simba mara tano. Sio kweli.
Barcelona kafunga Madrid. Barcelona kafunga
Kiuwezo au kivipi yani? Mara tano hiyo unaona. Hiyo kiuwezo. Mtoto vile kifanye mara tano mwanangu. Tumeona manyanyaso. Mtu alipuliza vuvuzela masikioni mwanangu. Wasi manyanyaso. Matuko manyanyaso hayo, unapuliza vuvuzela masikioni kwa ajili ya ujinga wako wewe. Sisi tunakumind kinoma. Anajua tunashinda. Mtoto ujinga.
Wasajili bwana, malalamiko yapungue. Wasajili shindani wajitahidi msimu ujao, wasajili kikosi bora waweze kuingia kwenye ushindani, sio.